Mfuatiliaji wa Shiloh TV Online. Simulizi letu la leo inaitwa Chozi la Ndoa. Karibu tuanze kwa pamoja. Neema alikumbuka siku ya harusi yake kana kwamba ilikuwa jana. Alivaa gauni jeupe lililong'aa kama matumaini. Watu walishangilia, muziki ulilia kwa furaha, na macho yake yalikuwa amemkazia macho mume wake, Daniel, aliyemshika mkono kwa kujiamini. "Sitakuacha kamwe," Daniel alinong'ona madhabahuni. Neema aliamini. Miaka miwili baadaye, nyumba ile ile iliyokuwa imejaa vicheko ilianza kuwa kimya cha ajabu. Sauti za upendo zikageuka kuwa malalamiko. Daniel alianza kurudi usiku sana. Simu yake ikawa siri kuliko ndoa yao. Kila Neema alipouliza, alijibiwa kwa hasira. "Unanishuku sana, hivi huwezi kuniamini?" Daniel alifoka. Neema alinyamaza, si kwa sababu hakuwa na la kusema, bali kwa sababu aliogopa kuvunja kile kidogo kilichobaki. Usiku mmoja, alisikia ujumbe ukiingia kwenye simu ya Daniel. Alipoitazama kwa bahati mbaya, aliona jina la mwanamke mwingine na maneno yaliyouma kama sindano moyoni. "Nimekumiss mume wangu." Dunia ilisimama. Hakupiga kelele, hakulia mbele yake. Alikaa tu kitandani, akihisi kama roho yake imeng'oka. Alikumbuka viapo, alikumbuka pete, alikumbuka ndoto za watoto waliopanga kuwa nao. Kila kitu kilionekana kama filamu ya uongo. Asubuhi yake alimkabili. "Daniel, mimi ni nani kwako?" Aliuliza kwa sauti ya chini iliyobeba maumivu ya miaka. Daniel hakumtazama machoni. Kimya chake kilikuwa jibu tosha. Siku zikapita. Daniel aliondoka kabisa nyumbani. Neema alibaki na kuta nne na picha za harusi ukutani. Watu walimuuliza maswali. Ulishindwa nini? Kwa nini hakuweza kuvumilia? Hakuna aliyeuliza Daniel alikosea wapi. Usiku mmoja, akiwa peke yake, Neema alianguka magotini. "Mungu, ndoa ni maumivu hivi?" Aliuliza kwa machozi. Lakini ndani kabisa ya maumivu, alianza kugundua kitu. Alikuwa amepoteza mume, lakini hakuwa amepoteza thamani yake. Alikuwa ameumizwa, lakini hakuwa amevunjika kabisa. Miezi ilivyopita, alijifunza tena kutabasamu. Si kwa sababu maumivu yalikuwa yamekwisha, bali kwa sababu aliamua kuishi bila minyororo ya lawama. Siku moja, alisimama mbele ya kioo, akajitazama na kusema kwa sauti iliyotetemeka lakini imara. "Nilipenda kwa moyo wote. Sikukosea kupenda. Aliyekosea ni yule aliyeshindwa kuthamini." Na hapo, kwa mara ya kwanza tangu ndoa yake ivunjike, Neema alilia. Si kwa huzuni, bali kwa kuachilia. Huu ndio mwisho wa simulizi letu kwa leo. Endelea kufuatilia Shiloh TV Online. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu kwa namba 0621213275 au namba 0787863433. Asante na karibu tena wakati mwingine.